الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو.
Ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia kuweza kufika katika mji huu ambao tumekubali wito wa shekhe wetu, mzee wetu, ndugu yetu kuja kuungana nami katika fadhila na baraka za kuweza kufuturu kwa kile ambacho ametuandalia. Na haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeyote mwenye kumfuturisha mwenye kufunga, hakika naye ana ujira wake. Na kwa haya shekhe wetu ameyafanya ili kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kupata fadhila zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kile kidogo alichokadiriwa na Allah akakitenga ili yaungane nasi, nasi tukakubali wito huo ili tupate zile fadhila chache na nyingi ambazo tutakuwa ni wenye kushukuru kwake. Mbele yangu wako wazee wangu, mashehe zangu, baba zangu, lakini wasomi wanasema hii ni amri ili zipatikane adabu kwangu kwa yule mwenye kuniamrisha, lakini kwa makamu sina nafasi ya kuweza kuzungumza. Lakini kwa kuwa ni amri, ili nipate adabu kutoka kwake, basi nami nimesimama ili nisalimiane naye. Ndugu zangu, mimi niseme karibuni sana katika kata yetu hii ya Ukonga, kata ambayo bado ina changamoto nyingi katika nafasi ya Uislamu, changamoto ambazo bila kusimama kwa nia thabiti, kwa kujitoa katika hali zetu na nafasi zetu tulizokuwa nazo, bado tutakuwa tunauacha nyuma Uislamu katika kata yetu. Endapo hatutojipima tukaangalia nafasi ya Uislamu ikoje, Uislamu ukoje katika mazingira yetu, tutauacha Uislamu huwe ni wenye kuvurugika. Kikubwa kinachohitajika ni kuungana pamoja Waislamu, kila mmoja kwa nafasi yake, ima ya kielimu au ya kimawazo au ya kipato alichokuwa nacho, lakini tuweze kuuendeleza Uislamu. Kata ya Ukonga ni kubwa, ina misikiti mingi, lakini yawezekana kata hii ikawa bado haifahamiani. Na ni kweli, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwepo Shekhe marehemu Suleiman Ali, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa akihudumia kote huko. Baada ya hapo nafasi hii ilikuwa wazi kwa muda mrefu, lakini kata kiserikali zilipoendelea kugawiwa, sasa hivi Gongo la Mboto kuna kata, Ukonga kuna kata, hapo Majumba Sita kuna kata, ukivuka reli huko kuna kata, lakini bado umoja wa Kiislamu haujapatikana. Nitamke mbele yenu ndugu zangu, wazee wangu, kwamba kwa kuwa tumekabidhiwa hiki chombo, nguvu ya ujana bado tunayo, kwenu tunaomba dua zenu wazee wangu, ili tuweze kupata umoja katika kata yetu na kata zilizozunguka, Uweze kuusimamia Uislamu katika nia ya haki ya kuusimamia. Tukilifanya hilo, nina imani Mwenyezi Mungu atatukubalia na atatupa msaada wake. Kwa hayo machache niseme, nimshukuru shekhi wangu wa majlisi hii kwa kunikaribisha, aniwie radhi kwa haya machache ambayo nimeyatamka, lakini yawezekana yakawa fasaha kuliko mengi ambayo ningeweza kuyazungumza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.